Na mtazamaji, Spika Mheshimiwa Moses Wetangula ameweza kuunga mkono rasmi uamuzi wa wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja wa kumwondoa mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Chege katika wadhifa wake aliyoweza kuupata katika uchaguzi ulioweza kupita. Uthibitisho huo wa kufukuzwa kwake uliwekwa wazi na Spika wa bunge Mheshimiwa Moses Wetangula. Aliweza kuweka imara ya kwamba Mark Mwenja pamoja na mbunge wa sasa wa Embakasi Magharibi ndio watakaoweza kuchukua nafasi ya Sabina Chege baada ya kuipoteza kutokana na kile ambacho viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kuwakilisha katika Spika Mheshimiwa Moses Wetangula. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, uamuzi huo uliweza kuwasilishwa kwa spika na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi. Uamuzi huo uliweza kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wabunge wa chama cha Jubilee licha ya kuunga mkono serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, na pia Sabina Chege kutofanikiwa kufanikisha mipango aliyokuwa nayo endapo angeweza kumshinda Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuongoza chama cha Jubilee, hivyo basi kukiondoa na kujiunga na serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo halijaweza kufanikiwa, ikiwa ni pigo kubwa kwa Sabina Chege, kwani ameweza kupoteza nafasi kubwa aliyoweza kuipata na kusababishwa na muungano wa Azimio la Umoja kuchangia katika yeye kupata nafasi hiyo kutokana na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi ambao umeweza kufanywa na Spika Mheshimiwa Moses Wetangula? Je, ameweza kufanya jambo sahihi kumwachisha kazi mbunge Sabina Chege?